Tumerejea tena, hii hapa ni Chill na Sky, mgeni wangu ni Tommy Flavour. Tommy, nisahau kuuliza jina lako kabisa kwa ufasaha ni lipi?
Ni Thomas Gratian Lugayana.
Hilo la Kihaya hilo ndio nilikuwa nataka nilisikie hilo.
Bishanga Lugayana.
Bishanga. Yeah. Nyumbani alikuwa anakuitaje?
I don't know. Kwa sababu mimi nimekuwa sana huko Dar.
Ah, kwa hiyo ni Tommy hata mtaani.
Yeah. Mtaani ni Tommy, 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 yeah.
Oh, okay.
Ila shuleni huko ndo niko natumia Thomas Gratian, yeah.
Thomas. Oh, okay. Sawa. So tuingie kwenye leo sasa.
Yeah.
Ali ulikutana naye vipi?
Ali nilikutana naye nafikiri ilikuwa mara ya kwanza nilikuwa nimeenda kwenye project ambayo ilikuwa recording session ya ipi inaitwa hii nyimbo? Rockstar.
Oh.
Yeah, Alikiba, Ommy Dimpoz na Cheed. Kwa hiyo siku ile usiku alikuwa anafanya pale nyumbani kwa Alikiba. So nilienda pale na Ommy Dimpoz, na baada ya kukutana pale na Ali na nini na recording session ikaendelea pale na nini. So Ali akaniuliza wewe ni nani? Alijua ni producer au ni producer au ni nani? Nikamwambia bwana huyu ni msanii anaitwa nani?
Alikuwa hujui kabisa.
Sijajua, nafikiri alikuwa kama ananifananisha hivi. Baada hapo akaanza kufuatilia kazi zangu, na baada hapo tukapata tena nafasi ya kukutana, tukatengeneza wimbo wa Dodo. Baada ya kutengeneza wimbo wa Dodo, akawa amevutiwa na kazi zangu pamoja na kila kitu changu naweza kusema. Kwa hiyo baada hapo akaamua kunisign. So aliponisign akaniambia katika project zako una project gani? Nikamsikizisha Omukwano. Nilikuwa sina hata ile kwamba ataupenda huo. Lakini nikamsikizisha tu. Then baadaye akaniambia huu ndo tunafanya. Nikamwambia huu wimbo huu, akaniambia huu ndo tunafanya. Nikamwambia acha masiara hapa. Akaniambia huu ndo tutafanya. Kwa hiyo utarudia hii verse ya pili. Tutaifanya vizuri. Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo tukafanya tena session, lakini mara kwanza ilikuwa beat nimeitengeneza mwenyewe kila kitu. So akaja tena akafanya verse ya pili. Akafanya verse ya pili tukairudisha kule studio nilikuwa nimeifanya, tulikuwa tumeifanya BKH mara kwanza. Kwa hiyo kupeleka kule na nini na nini, mara ikatokea tatizo la kompyuta, vitu vikafutika vyote. Nikaona sasa ni mkosi gani huu? Basi nikabidi nizungumze na Brother Ali. Brother Ali akaniambia, hakunionyesha hali ya kunikatisha tamaa, akaniambia no, tutarudia tena, no problem. Basi akaitwa Moko, tukairudia tena kwa mara nyingine. Ya, tumerudia tena kwa mara nyingine. Basi tunashukuru Mungu, ndio hicho kitu kikatoka. Tukatafutwa director Jordan, tukashoot. Ya, tunashukuru Mungu ndio hiyo ikaenda, watu wakaipokea.
Sawa sawa. Tommy, kuna utofauti sana nimeuona wewe tangu usainisho, kwa sababu hizi lebo hizi kubwa kubwa hizi za wasanii wetu hawa wapendwa zina mambo mengi sana, zina mashabiki nyuma, wengine wana hasira, wengine nini, lakini nimeona kama wewe wanakutreat special, yani kama vile umewekwa pembeni, yani haujumuishi kwenye hizo vita zao. Sio kwamba ndo 100% iko hivyo, lakini naona kama watu wanakuelewa. Sema naona hata comments, yani Tommy bana, mimi niko hivi lakini mimi namuelewa sana. Unahisi ni kwa nini?
Sidhani kama kuna kitu special niko nacho sana zaidi ya wenzangu wengine, lakini nafikiri tu ni katika hali ya kujiweka karibu na mashabiki zangu. Kwani kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba kujiweka karibu na mashabiki ndio mtu anakuwa, bwana kumbe Tommy haringi bwana. Kumbe Tommy ana hizi tabia, kumbe Tommy yuko hivi na hivi. Kwa ile na ile unajua mtu unapomfanyia ubaya mtu mmoja, wanasema unasambaa zaidi kufanya mema kwa watu wengi. Unaweza kufanya mema, unajitreat hivi, unajicontrol, unajifake, lakini mabaya yako ukiyafanya yanasambaa kwa haraka zaidi. So hicho nafikiri ndio kitu ambacho mimi nakiogopa sana, na najitahidi kadri ninavyoweza. Sababu mimi ni binadamu na mapungufu, sometimes nakosea, lakini najitahidi pale ninapokosea nijirekebishe, na naomba sana Mwenyezi Mungu aniongoze katika safari yangu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaniguide, na vitu vingine ndio kama hivyo unasema ni baraka tu, kama hivyo unavyojaribu kujitreat na kujiweka sawa, yeye Mwenyezi Mungu anabariki.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni katika hali tu ya kujiweka humble na mashabiki zangu na uongozi wangu na watu wote ambao wananisupport, media zote ambazo zinanisupport, na ndio maana labda naonekana iko different kidogo.
Speaking of mashabiki, kutokana na hili janga lilipotokea hapa katikati, na ndio kipindi ambacho wewe ulitoka zaidi hapo katikati, mlienda Kigoma na niliona clips na naona kama shangwe ilikuwa kama lote. Labda utuambie experience ya wewe kama Tommy, watu walikuonaje yani?
Of course, yani kwanza ilikuwa ni kwao wako na ile mwamko sana, kwa sababu ni kama ndo kama wewe unavyonitaga mziwa ndani hivyo kwamba wanaona kwamba wanaita kitinda mimba, yeah, kitinda mimba wetu na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes kuna kule kudekezwa kwamba kuonesha bwana sisi wewe ni wa kwetu bwana, usijisikie kwamba tunakukubali, tunakupenda, tunaamini unachokifanya. Kwa hiyo naamini hicho kitu ndo walinionyesha sana watu wa Kigoma. Kwa hiyo ni mara ya kwanza, kwa sababu sio kama nilikuwa nimewazoea au labda nimeshaenda mara nyingi, hapana, ile ni mara ya kwanza. Lakini nafikiri hiyo kitu ndo alikuwa amenionyesha sana kwamba sisi wewe ni wa kwetu na tunapenda unachokifanya. Na ndio maana imekuwa ikawa vibe na wakaweza kuonesha mapenzi makubwa. Yeah.
Kipindi ambacho umetangazwa kama msanii mpya wa Kings, kapita miezi kadhaa hapa, then mkapata pigo Cheed na Killy kuondoka. Ilikuwa ni situation gani hasa ukizingatia wewe ulikuwa ndo mgeni, alafu unajua yule umeenda sehemu kwa ndugu zao wapi, alafu unafika wewe wanakaa kidogo wanaondoka, ilikuwaje?
Of course ilikuwa ni kitu ambacho kidogo kinaleta utata, kwa sababu kwanza nimewazoea, ni kama ndugu zangu and I was comfortable kuwa na wao around, lakini ikafika wakati kwamba naona sasa inakuwaje hao wanaondoka tena, wakati hapa ndo kila mtu, kila msanii huko chini anafikiria da, nikipata hii nafasi, unajua. Kwa hiyo nikasema labda ni maisha, unajua, lakini mimi binafsi naona mbona kila kitu kiko sawa, kwani ni kitu gani kingine ambacho labda mimi sikuwa nyuma au labda kuna kitu wao walikuwa nakitaka zaidi ya hapa. Lakini management iko very open, kila kitu kama kuna kitu kinahitaji wakati unaambiwa kabisa bwana, hichi kitu kinahitaji subra, kitafanikisha, kwa sababu changamoto zipo everywhere, zipo kwenye management zote, hata za huko nje zipo, lakini huwezi kuziona kwa sababu hawezi kukwambia, lakini zipo changamoto. Na pesa sio kila kitu. Sometimes unaweza ukakwama katika kufanikiwa kwa sababu sio ya pesa, kwa sababu tu ya the way tu unavyo behave au kuna baadhi tu ya vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nahisi wale ni wasanii wazuri sana na walikuwa wanafanya vizuri na pale walikuwa ni sehemu sahihi kwa upande wangu. So kama wao binafsi wamehisi kwamba kuna sehemu nyingine nje nzuri zaidi, basi ni katika harakati, mwisho wa siku ni harakati za maisha. Mwisho wa siku tukimaliza hapo utarudi nyumbani, babako atakwambia ninunulie kiatu. Kwa hiyo ndo unajua uchungu wa ulikotoka huko na familia yako. So vitu vingine nikasema tu ni kumwachia Mungu na Mwenyezi Mungu tu awaongoze katika safari yao. Lakini kwa wakati ule kidogo ilikuwa inanipa utata. Kwanza nilikuwa nafikiria waliondoka Team Kiba anaweza kusema bwana Ali bwana wasanii hao na wasanii sani achana nao bwana, umeona mambo yao. Kwa hiyo nikaanza kuona sasa hii itakuwaje sasa hii. Nikikataliwa je, manake nyimbo yenyewe ndo ya kwanza natoa. Je, wakikataa? Nikasema na muziki wenyewe wa R&B, Mungu wangu itakuwaje? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wameweza kuona talent yangu na wameweza kunisupport kuliko vile ambavyo nilikuwa na imagine.
Yeah.
Na kazi imeweza kufanya vizuri. Nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu na yeye, kwa sababu anajua ni kitu gani ambacho nilikuwa napitia.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati, nafikiri ilikuwa wakati wangu kama watu wanavyosemaga, nafikiri ilikuwa wakati wangu. Kwa hiyo basi Mwenyezi Mungu aliamua kufungulia, basi vitu vikaenda. Lakini kwa upande wao mimi sijui niseme vipi, lakini Mwenyezi Mungu tu awasaidie na awaongoze na Watanzania tuendelee kuwa support katika kazi zao. Yeah.
Na Ali ilimchukuaje? Ulikuwa unamuona bosi wako?
Of course hicho kitu, hiyo ni point nyingine nilikuwa nimeisahau. Kitu kingine pia ilikuwa kwa Brother Ali, kwa sababu alikuwa anahisi kama sasa hawa madogo hawa mimi nawasaidia, afu mwisho wa siku wanakuja wanageuka, Unaye maana sasa mimi bora hata ningekuwa nimekaa miaka nikasema wananijua tabia yangu bwana, hawezi kufikiria hivyo.
Wewe ndo mpya kabisa.
Yani hawanifahamu vizuri. Kwa hiyo nikasema si hii inaweza kaleta tofauti, labda akasema sasa huyu Tommy huyu kwanza hapa hatujamfahamu vizuri, naye anaweza akachange akakimbia. Lakini mwisho wa siku nashukuru Mwenyezi Mungu alikuwa na show love, yani ame show love kwa kiasi kikubwa sana na brother Ali sana.
Okay.
Naweza kusema mpaka wengine ndio hivyo wanasema kwamba bwana iko hivi na hivi na hivi, labda mapenzi amezidisha huku na huku na. Lakini hiyo yote ni katika hali ya kuonesha kwamba anapenda wasanii wake na hana nia mbaya na wasanii wake kwa aina moja au nyingine, au wanapomkosea ni sehemu ya kujifunza kwa upande wao. Kama kuna sehemu ambayo anahisi kabisa hapo aliteleza, lakini walikifanya, basi anatoa goa, sio kwa halipizi kwa ubaya, ila atawaacha tu au atakuacha tu. Ni mtu ambaye hapendi kuongea. Kwa hiyo unaweza ukafanya labda mistake na nini, lakini akawa anakuangalia tu, hakwambii chochote, anakuangalia tu. Kwa hiyo wewe kama una akili ndio utajua kabisa hapa kama kuna kitu kikosa hapa nimekosea. Kwa hiyo inabidi nizungumze naye. Lakini si hapendi kuzungumza wala hapendi kusema sema watu. Kwa hiyo mpaka umefikia hatua ya kumuudhi, basi kweli utakuwa una tatizo kweli, yani una shida.
Na mkoje yani mahusiano like kuwa unamhofia, hauko open kwa kumwambia mambo yako hata binafsi, au ni mwana kabisa mnapiga story?
Yani ni rafiki yangu kabisa, ni rafiki yangu kabisa, yani anafahamu karibu vitu vyangu vingi, hata mpaka mahusiano yangu. Sometimes mpaka nakaa ananishauri. So yani ni brother, yani ni more than a boss, ni more than a friend. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni kabineti yangu yote, kuanzia brother Aidan, kuanzia Alikiba na mabrother wote ambao wananizunguka wote wanani treat like si kama tu kijana wao, lakini kama rafiki yao, kwa sababu mimi naamini hiyo connection, na mimi najaribu kujiweka hivyo kwao, kwa sababu hata kama nakosea inakuwa ni rahisi wao kuniambia bwana unakosea, kuliko ujifiche, then utapokuja labda kuna tabia si nzuri au kuna kitu kibaya unakifanya, then baadaye kikiwa tofauti waje kusema Tommy bwana, kumbe ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, alafu ikawa umeshafikia sehemu mbaya, kwa hawezi tena kukusaidia. Lakini unapokuwa uko very open na wao, hata wao unawapa uwanja wa kujua makosa yao, kwa sababu mimi bado ni safari yangu ni ndefu, na wao wamenitangulia kwenye kila kitu, kwenye experience, age na kimawazo, mimi bado nazidi kukua. Kwa hiyo najaribu kujifunza vitu kutoka kwao. Kwa hiyo wamenipa hiyo nafasi ya ukaribu sana na wao. Yeah.